Halo, habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Kwa majina naitwa Mary. Karibuni sana, nimewamisi watu wangu wa nguvu. Yes. Leo nataka kuongea na wewe kidogo. Kuna kitu kimenipa kujifikirisha kidogo na nikaona sio mbaya nikishare. Hivi umeshawahi kujiuliza ni kwa nini mwanadamu kama mwanadamu huwezi ukajikuta yani una kila kitu unachokihitaji kwenye maisha, yani ukawa yani umenyooka? Na maanisha nini nikisema hivyo? Unaweza ukajikuta kwenye eneo la mafanikio la kiuchumi uko vizuri sana, lakini eneo la afya hauko vizuri. Na unaweza ukajikuta kwenye eneo la afya uko vizuri sana, lakini kiuchumi hauko vizuri sana, kuna namna una struggle. Unaweza ukajikuta kwenye eneo la afya uko vizuri, kwenye eneo la uchumi liko vizuri, lakini eneo la uzao linakutesa sana. Na unaweza ukajikuta labda kwenye eneo la kazi au la yes, kwenye eneo la kazi pia uko vizuri sana, lakini kwenye eneo la ndoa kuna sehemu unapitia, yaani kuna jinsi unajikuta huwezi ukawa uko umenyooka vizuri sana. Mimi nafikiri hiyo iliwekwa kwenye maisha yetu ili tujue kwamba bado sisi ni wanadamu, ili tuweze kuwa humble, tuweze kuwa yani bado wewe ujijue tu kwamba wewe ni mwanadamu, bado una uhitaji kama mwanadamu mwingine. Unaweza kuimagine mtu mwanadamu angepewa kila kitu hapa duniani, yani angekuwa labda kwenye ndoa yuko vizuri, kwenye uzao yuko vizuri, kiuchumi yuko vizuri, kivyeo yuko vizuri, kiafya yuko vizuri. Unaweza kuimagine mwanadamu angekuwaje kweli? Kuna jinsi angeweza aka ile ego, yani angeweza akawa na majivuno sana, au akaona kwamba watu wengine yani si chochote si kitu. Angekuwa ana kiburi sana kama mwanadamu angepewa uwezo wa kuwa yani yuko hivyo amekamilika kwenye kila kitu. Lakini Mungu ametufanya tuwe hivi tulivyo, yani tuwe tuna uhitaji sehemu fulani ili uweze kujua pia umuhimu wa mwenzako. Kwa sababu kuna eneo ambalo wewe unaweza ukawa labda kiuchumi uko vizuri, lakini kiafya hauko vizuri. Lakini yule ambaye kiuchumi hayuko vizuri, kiafya yuko vizuri, ana uwezo wa kukusaidia wewe, kwamba ili ujue kwamba yani lazima umtegemee mwenzako na lazima ujue kwamba wewe bado ni mwanadamu. Na kuna watu tu kwenye jamii, kwa mfano, unaweza ukakuta amefanikiwa tu kiuchumi, lakini labda hata ndoa ni mbaya, uzao ni mbaya, au familia imekaa vibaya, au afya pia ina shida. Lakini nyuma ya yale mafanikio aliyoko nayo, sisemi kwamba mafanikio ni mabaya, lakini nyuma ya yale mafanikio aliyoko nayo, yani kuna jinsi unamuona anatreat watu, anakuwa na kile kiburi cha kuona kwamba amepata yote. Sasa muimagine mtu wa hivyo angekuwa ana kila kitu kwake kingekuwa perfect. Na mara nyingi sana wanadamu ambao wamepewa hivyo vitu vyote au vimekaribiana kuwa perfect, kuna jinsi anaharibu, yani kuna jinsi tu anajisahaulisha au anaweza akatenda matendo ambayo ukikaa chini ukiyafikiria unaona no, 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 no. Angekuwa yani ana uwezo ule wa kuwa kamili 100% yuko vizuri, angesababisha shida kubwa sana kwa jamii. Kwa hiyo sometimes unaweza ukawa unajikuta unamuomba Mungu vitu, unamuomba, unatamani uwe kwenye ile perfection, yani uwe una kila kitu, kila kitu, kila kitu. Lakini Mungu saa zingine anatuona, kwa sababu Mungu anatujua, anaweza akakunyima vitu fulani ili paka uwe labda una growth fulani, paka ufanye ukue kwenye eneo fulani, uweze kunani, labda kama ni eneo la uchumi, labda unamuomba Mungu ufanikiwe, lakini anaona kwamba nikimpa huyu mtu sasa hivi, yani hata kwenye ufalme wangu nitamkosa, au kuna matendo atatenda alafu baadaye nitajuta. Kwa hiyo Mungu anatupa vile ambavyo tunastahili, sio vile ambavyo tunavitaka. Kwa hiyo kadri vile unavyozidi kumuomba Mungu, unazidi kumuomba Mungu, huku anaendelea kukutrain, anaendelea kukufundisha, anaendelea kukukutanisha na situation fulani kwenye maisha, anakufundisha ili uwe humble, uweze kuchanganua mambo, uweze kuona mambo kwa vina, kwa mapana, kwa marefu, uweze kujisimamia, uweze kuwa na ile humbleness. Ni process. Yaani mimi naona ni process sana mwanadamu mpaka uweze kutulia. Na wale ambao unaonaga wako perfect kwenye kila kitu, lazima kuna safari ambao walianzia na kuna jinsi ambavyo wameshakuwa humble sana mpaka Mungu anaweza kuwa.
Kuwapa yani hivyo vitu kwa ukamilifu, japo kunakuwa kuna zile struggle ndogo ndogo labda za afya, za vitu vidogo vidogo vile ambavyo vinatokea kama mwanadamu, ili ujue kwamba wewe ni mwanadamu. Lakini unakuta wengi sana ambao wameweza kuhimili, unakuta yani ukiangalia unasema walau huyu sasa yuko vizuri kwenye kila eneo. Kuna jinsi unamkutaga yuko humble, yani haezi akawa tu ni mtu yuko hivi hivi, hapana. Kuna jinsi ambavyo unakuta yuko humble, amekuwa grounded, yani ameshajua vitu vingi, hata namna anavyoendea mambo, namna anavyofanya mambo, namna anavyofikiria, namna anavyopokea mambo kwake, unakuta yuko humble sana. Kwa hiyo sio kosa kukosa hivyo vitu, lakini ni vizuri mtu ukawa una ile personal growth, ukaendelea kukua taratibu taratibu, ukaendelea kujua mambo taratibu taratibu, ukaendelea kujifunza taratibu, ukawa humble ili uweze kuwa walau na mafanikio kwa kiasi fulani, au uweze kufikia vitu fulani kwenye maisha. Kwa hiyo sio kweli saa zingine Mungu hataki kutupa, ila anaona kabisa kwamba akili zetu zilivyo, mioyo yetu, tabia, maisha ambayo tumeshaishi kule kwenye families tulikotoka, anaona kama kabisa huyu mtu nikimpa hiki, yani utafanya maajabu, yani mpaka yeye Mungu atashangaa. Kwa hiyo tujifunze, tupende kujifunza, tupende kukua binafsi, tupende ukitafuta hiyo, naamini kama vile tunavyoombaga mafanikio kwa Mungu, hata ukimwomba Mungu huo uwezo wa growth, wa kukua binafsi, uwezo wa kuweza kuchanganua mambo, jinsi unaona mambo, jinsi unayapokea, jinsi unayafanyia kazi, jinsi unayatafakari na nini, zile hekima za namna mbalimbali, naamini tukimwomba Mungu pia kwa bidii anatupa, na hiyo itatusaidia sana kufikia vitu kwa haraka kulikoni vile kuomba ukiwa uko kwenye ulimwengu ambao hujui, alafu unapewa unaharibu, inakuwa ni mbaya sana. Jamani, nawapenda, naamini umepata kitu. Nimejaribu kuongea polepole sana ili mtu uelewe. Yaani ni vizuri ukapenda kukua binafsi, ukajikosoa mwenyewe mahali umefanya vibaya, mahali umefanya vizuri, unajipongeza, mahali ambako unajua hapa kabisa niliharibu, ukubali kwanza nafsini mwako kabla hata ya mtu mwingine kukwambia, unakubali tu, unasema yes, hapa kweli hivi na hivi nilifanya vibaya, lakini next time nikipata chance nitafanya vizuri. Hizo unakuwa ni vizuri kujua ile dark side yako na ile side yako nzuri, yani ni vizuri kuijua, yani wewe binafsi ukaijua, na inakusaidia sana wewe kukua na kuwa mtu bora. I love you guys, nawapenda sana. Nimerudi kama vile nilikuwa bado sijatoka tena, nawapenda. Karibu, enjoy.